Unaweza
Kwanza mimi nikikufa nisione mtu ananipost, nawaambia saa hii. Mimi nikikufa nisione mtu ananipost. Kama unijui usinipost, nawaambia saa hii.
Sasa ukikufa wewe ukikufa
Kama unijui usinipost. Oya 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 oya, kuna hii tabia imeanza kwanza kambi, sana sana kambi. Unakuta mtu anakufa watu wanampost. Na unakuta hata mtu amjui na mtu anamweka ati kullu nafsi zaikatul maut. Ndio nini sasa?
Hii tabia kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu akifariki, kuna ile watu wanataka kusahau ile kitu. Wewe cha kwanza unatakiwa umuombee yule mtu kwanza anapokwenda, we hupajui na yeye anapokwenda kwanza hapajui. So yeye mwenyewe anahangaika na mambo yake, na wewe unakuja unamposti, ndugu zake wakiona pale inakuwa si kitu poa.
Imekuwa kama content. Ati unakuta mtu watu wanaomba mtu akufe ndo apate content ya kupost.
Yeah.
Hii ni ubwakni bro, msipime watu bana, mwache ufala bana.
Wazee
Mwache ubwakni bana.
kama mkikosa content mwende hata mnaweza kwenda kwa laga mkunye mpige picha mavyenu, so inaweza ikawa ni content nzuri, lakini.
Mtafute content, mtafute content bana. Mpige picha mpost. Lakini hii ni ufala bana. Ati unakuta mtu anakufa watu wanataka wamsahau, wewe ndo.